Ndugu yangu, ndugu yangu. Ah, salama za safari ndugu yangu.
Habari za siku ndugu yangu. Kwa kweli nashukuru Mungu bwana, mambo yaenda sawa.
Unaendeleaje kaka? Ndio.
Vipi nyumbani?
Njema za safari.
Nashukuru Mungu kwa kweli.
Umekuja lini kaka?
Hapa nimerudi tangu wiki iliyopita.
Ah.
Ehe, ila sasa wiki hii hapa hii inatakiwa niondoke, lakini sasa gari ipo bandarini napakia mzigo.
Ah, inapakia mizigo. Ah, unajua mimi nawakubali sana.
Ehe. Ndio.
Eh, yaani nyinyi mnaosafiri kwenda nje huko nawakubali sana.
Eh. Mm. Tumeshazoea.
Hivyo mchoki?
Ndo maisha yetu, tutafanyaje sasa?
Ah? I see.
Huwezi kukaa nyumbani, lazima utafute.
Eh, lazima utafute.
Unaona?
Ah, kweli mnapambana.
Na nimeshakuwa na familia, si unajua mwenyewe.
Ndio.
Mama yupo na mke wangu na mtoto.
Mm. Mm.
Na amekuja mdogo wangu pia wa kiume pale nyumbani.
Ah, nimemwona.
Eh,
Nimemwona yeye juzi nikamuuliza kwamba vipi bwana mdogo umetoka wapi?
eh, eh, eh.
Akanambia mimi nimetoka mikoani.
Sawa sawa.
Nipo na kaka hapa.
Yule ni mdogo wangu
Ah, yani ongera ndugu yangu, ongera.
kweli.
Yani ongera sana ndugu yangu.
Sawa sawa, asante.
Eh, yani kufikia hatua mpaka umempeleka shule.
Eh,
Eh? Tena shule ya magari makubwa.
mm.
Ah, ongera sana.
Wakati nipo Kongo, mke wangu alinitafuta kwa WhatsApp.
Mm. Ndio.
Ndio akaniambia bwana, mdogo wako anakuja.
Eh, ndio ndio.
Mimi nikamwambia haina shida, mkaribishe tu.
Ah, kumbe ndio yule.
Eh, kwa hiyo nilituma hela, akamfanyia utaratibu, akampeleka kwenye shule ya udereva. Naye angalau apate leseni.
Ah.
Hana kazi.
Ah, safi sana ndugu yangu.
Sasa atakuja kuwa kibaka bure.
Eh, kweli. Ah, yani umefanya jambo zuri sana ndugu yangu.
Unaona? Lakini sasa
Eh.
kuna jambo ndugu yangu nataka nikushirikishe.
Jambo gani hilo?
Kweli. Hivi ushapita pita hizi wiki mbili pale nyumbani?
Eh, wiki mbili hizi nimepita pita.
Hivi unaonaje pale nyumbani mazoea yule mdogo wangu na mke wangu?
Ah, mimi pale waka napita tu na kuulizia pale nyumbani.
Mm.
Eh, wanasema wananiambia bwana kaka bado hajarudi. Eh, kwa sababu mara nyingi nakupigia simu unakuwa upatikane, sijui kwa ajili ya nje huko Kongo ni mbali. Eh, ndio maana waka napita pale nyumbani na kuulizia bwana bulaza vipi bado hajarudi. Eh, ndio inakuwa tu hivyo. Lakini wanaishi tu vizuri.
Kweli ndugu yangu,
Mm.
yule mdogo wangu na mashaka ameanzisha uhusiano na mke wangu
He? Na mke wako?
kabisa kabisa.
Mbona umenishtua? Wewe umejuaje kaka?
Kaka, wakati nipo navuka mpaka wa Nakonde kutoka Zambia kuja Tanzania,
Ehe.
kuna rafiki yangu ambaye ni jirani alinitumia video
Mm. Alikutumia video?
zinaonesha yupo mke wangu na mdogo wangu wako bichi,
We!
na inaonekana kabisa walipotoka sio nyumbani.
He! Hizo video zipo kweli?
Zipo humu kwenye simu, si unaona?
Ah. Kaka.
Eh,
Hiyo sio kweli. Hii hapa ni AI.
kweli kaka?
Eh, kweli imetengenezwa tu hii.
Kaka kweli wewe umejuaje?
Mimi nimejua.
Eh,
Nimejua hii hapa ni video ya kutengeneza hii. Hii hapa ni teknolojia iliyoingia hii.
eh,
Eh. Ndio hii teknolojia. Kwa sababu video kama video haiwi hivi.
hii eh, eh,
Haiwi hivi hata kidogo.
eh, mm,
Mm, unaona? Haiwi hivi hata kidogo ndugu yangu. Kwa hiyo hii hapa ni AI. Ni teknolojia tu iliyoingia. Kwa hiyo ndugu yangu sawa?
eh.
Achana na hayo. Kwani mdogo wako umeshaongea naye kitu chochote?
Hapana, mimi sikuongea naye.
Ehe, umefanya vizuri sana.
Ndio,
Tena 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 umetumia busara sana mimi kunifuata mimi.
ndio.
Kuja kunieleza kwanza mimi kunishirikisha mimi.
Eh,
Eh, maana wewe bado hujui hii teknolojia mpya iliyoingia hii. Ndio hii. Eh, watu wanatumia picha tu.
ah,
Hiyo anachukua picha yako, anachukua picha anachukua picha yako, anachukua na picha ya mtu mwingine.
mm,
Eh, anatengeneza video. Eh, mnaonekana mko pamoja mnafanya tukio. Unaona kaka?
sawa sawa.
Eh, kwa hiyo hii teknolojia kama hii teknolojia huijui itakusumbua.
Eh,
Eh, hii hapa ni teknolojia tu. Mm? Sasa hivi yani sasa hivi dunia imeshakuwa kijiji.
kweli.
Eh, dunia imeshaenda mbali.
Sawa sawa.
Eh, kwa hiyo kama nilivyokueleza, mtu yani akiamua kufanyia jambo, anakufanyia jambo kama wewe Watu wameshajua majirani, unafikiri mdogo wako unampeleka shule watapenda majirani?
Mm, mm, Hawezi kupenda.
Na wewe kabisa unafanya maendeleo ya kwenda Zambia, Rwanda, Somali, sijui wapi huko Somalia huko sijui wapi, unapakia mizigo, unasafirisha kwenda Kongo. Unafikiri si maendeleo hayo?
Kaka, mimi nakushukuru sana.
Sisi watu weusi kaka, hatupendanagi. Wazungu wanapendana sana, lakini sisi hatupendani. Maendeleo wakishajua wewe tayari una maendeleo, wanatafuta njia yoyote ya kuwagombanisha nyinyi. Ikiwezekana hata mdogo wako asingekuwepo, sawa, lingepatikana tu lingine la kuwatenganisha wewe na mke wako. Maana hiyo hii hapa teknolojia wameamua kuitumia kuwatenganisha wewe na mdogo wako.
Kaka, leo umenipa somo zuri sana.
Ndio hivyo tu kaka.
Walau moyo wangu angalau kupunguza mafundo yaliyokuwa yamejaa. Maana tangu juzi nilipoona zile video nilibidi nimwachie Tingo aendeshe gari.
Ah?
Mimi nilikaa pembeni.
Pole sana ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana.
Pole sana kaka.
Unajua moyo wa binadamu ni dhaifu sana.
Kweli.
Hauwezi kuhimili mshawasha mfululizo.
Ah, kweli ndugu yangu.
Kabisa.
Ah, yani hili tukio yani bwana kiujumla familia bwana zinauma.
Ndio.
Unajua wewe unakuta unapambana kwa ajili ya familia, alafu atokea watu wengine kuchafua tu familia. Kwa kweli inauma sana. Cha msingi tuwe makini tu na utandawazi ulioingia huu.
Sawa sawa.
Tutumie tu vizuri huu utandawazi. Tuwe makini nao. Au naambiaje?
Sawa sawa.
Yeah, welcome friend to my channel Elimisha TV. Me Kasiga Hamisi from location Bunjubi Kitunda, Dar es Salaam. Enjoy video from Ngosha Pambana. Elimisha TV. Thank you friends from USA, America and Canada. Thank you friends from Kuwait and Baghdad, Iraq. Thank you friends. Thank you family Jackson from China. Thank you friends. Asanteni sana marafiki zangu mnanifuatilia katika mitandao ya kijamii na mitandao mingine, Facebook and Messenger, hasa YouTube. Nashukuru sana. Asante sana marafiki zangu, maana mnanifanya mpaka leo nimekuwa content creator. Nashukuru sana. Asante sana Marekani kunifuatilia, hata Canada na Kuwait, Baghdad, Iraki. Nashukuru sana. Asante sana RFA, yani Radio Free Africa kutoka Mwanza hapo location Ilemela. Wapi watani wa jadi, Simba na Yanga kwa Mkapa hatoki mtu. Nashukuru sana kwa kuleta burudani nyumbani, nashukuru sana. Asante sana wasanii mnaonifollow hapa hapa nyumbani Tanzania, nashukuru sana. Asante Domika, yani mtandao wa dunia, nashukuru sana kwa kunifuatilia, nashukuru sana. Asanteni sana hapo London kwa kunifollow kituo cha matangazo, nashukuru sana. Asante.